Kuelekea katika mchezo wa hatua ya kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika kuwania kufuzu hatua ya makundi mkondo wa kwanza katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam leo hii tunaweza kusema kwamba kitawaka. Kuwaka huko ni pale ambapo miamba kutoka nchini Sudan, wana wa Omdurman, Al Hilal ambao ni wazoefu kwenye michuano hii, ambao wana historia pia ya kufanya vizuri katika michuano hii, wako tayari katika ardhi ya Tanzania jijini Dar es Salaam kuweza kumenyana na klabu ya Dar es Salaam Young Africans ambao wao wanatafuta kuanza kuandika rekodi wakiitaka hatua makundi msimu huu, wakiwa wamedhamiria na wakisema kwa aina ya kikosi ambacho kunacho hakika wanastahili kufika hatua makundi na pengine kufanya vizuri zaidi katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa kuelekea katika mchezo huo, vipo vingi ambavyo tunavyo kuendelea kuvizungumza wakati huu, na mimi ni top scorer Futa jezi yangu nambari 7 mgongoni, Emmanuel Charles, nipo na Omar Hassani mzee wa Lembani, ndiye ambaye tunaendelea kupepesea na kupenyezea zile ambazo zinajiri kuelekea katika mchezo huo na baada ya mchezo huo. Kupitia ukurasa wa Instagram wa msemaji wa klabu hiyo ambaye amefungiwa kutojihusisha na shughuli za kisoka Haji Manara ameandika ujumbe kuelekea katika mchezo huo muhimu. Amesema hatupaswi kuogopa hata tone na hatupaswi kucheza na presha ya aina yoyote. Tunatakiwa kucheza kwa heshima na kwa tahadhari bila uoga. Tusiruhusu makosa eneo letu na tutumie kila nafasi kupata magoli yatakayokuwa mtaji wetu Khartoum. Tushambulie huku tukizuia counter attack zao. Ni wazuri zaidi katika eneo hilo, wana advantage hiyo cause wana watu wenye spidi kubwa. But all in all, hii ni mechi yetu na nina mategemeo makubwa na mbinu za kocha Nabi, huku ubora wa wachezaji wetu ukinipa nguvu kubwa ya kushinda vizuri leo jioni na hatimaye kufuzu group stage ya ligi hiyo kubwa zaidi Afrika. Ameandika hivyo Haji Manara akimalizia na hashtag iwe jua iwe mvua moto huo, halafu hashtag Bugat. Ameandika hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram Haji Manara kuelekea katika mchezo huo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Je, maoni yako ni yapi? Yanga watatoboa, watashinda mchezo wa leo? Kumbuka wanahitaji kupata ushindi mzuri ama matokeo mazuri ya nyumbani ili kuwarahisisha kazi watakapokwenda kule Sudani hapo tarehe 16 au tarehe 17 mwezi huu wa 10 mwaka 2022. Tuendelee kuwa karibu nasi na uendelee kuwa karibu nasi, tuendelee kuwa sote kwa ajili ya taarifa zaidi ambazo zitaendelea kujiri kutokea hapa hapa Uhondo TV. Asante. Kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.